Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Frank, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, habari na wewe pia.
Mungu ni mwema, hongereni. Kwa mara ya kwanza Young Africans mnafanikiwa kuwa na rais wa klabu yenu kwenda kuongoza klabu yenu baada ya miaka 80.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kuwa ni kwa msimu huu ni klabu yenye neema kubwa, klabu yenye utajiri mkubwa, klabu yenye mafanikio makubwa. Sababu gani? Tumeanza na ngao ya jamii kwa kumfunga mtani wetu, tukaja na kombe la ligi tukampora mtani wetu, tukaenda kumngoa kwenye kombe la FA, manake vikombe vyote vitatu tumeviweka. Faida nyingine tulioipata ni kwamba klabu ya Yanga imeenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara bila kufungwa mechi yoyote. Leo Yanga Afrika imeenda kuweka tena rekodi nyingine ya kuwa klabu ya kwanza hapa Tanzania ya kufanya uchaguzi wa kisheria na kikatiba.
Hongereni, mmeweka kwa rekodi kubwa sana, lakini bado uchaguzi unaendelea. Engineer Hersi amefanikiwa kuwa rais. Una nini la kusema juu ya Engineer Hersi?
Kwanza nishukuru kwa kumpigia engineer, hilo la kwanza. La pili pia nimpongeze engineer kwa sababu kwanza alikuwa shabiki kama sisi. Mimi na mheshimu sana mtu ambaye anajua uchungu wa shabiki, shabiki anaumia katika mazingira gani. Na huyo shabiki kaenda kupambana mpaka kuwa rais wa klabu. Hiyo ni rekodi yake kubwa sana ambayo mimi na uhakika rekodi hiyo mimi ningeipata mimi, awe hata Mungu akinichukua kesho bwana ingekuwa sawa. Kwa sababu gani? Kuwa shabiki na kuipambania ile ushabiki mpaka unaingia ndani, mwisho wa siku unakuja kuwa rais wa ile klabu. Hiyo ni sifa kubwa sana.
Simba Sports Club wamemtambulisha Habibu Kyombo, walisema mji utasimama. Ni kweli Frenki, mji umesimama ama ni kweli Frenki Young Africans nani Simba Sports wako sahihi kumtambulisha Kyombo? Mbona cheka?
Hebu kwanza nicheke. Unajua sababu gani? Huku kwa Kyombo Yanga tulishatoka zaidi ya miaka minne mfululizo. Huku tulishatoka sisi wana Yanga. Kwa sababu gani? Mimi niingia kwenye, bahati nzuri mimi ni mdau wa michezo, huwa naingia kwenye peji za watu, hata peji yako naweza nikaingia. Kama mwezi mzima nilikuwa naingia kwenye peji za watu wa Simba. Ilitokeaga tu siku moja mtu kajitokeza tu anadai kwamba bana Kyombo anasajiliwa Simba. Peji zote za Simba zilikataa. Peji zote za Simba zilikataa. Akasema kwanza tuombeni radhi, Kiondo tumemtaka, Kyombo si Kyombo, tumemhitaji akiwa na ubora wake kipindi yuko Singida akaturingia. Leo aje uwezo umepungua tuje ndo tumsajili? Hapana. Viongozi kuna kitu anatupiga nacho kizito. Mimi niwaambie tu waendelee kutulia. Yule bosi wao mjanja mjanja. Huyo bosi kishakuwa mjanja mjanja. Wachezaji wengi aliyowasajili wengi, wale wazuri wazuri ashawauza. Kwa hiyo anawaletea tu nao wajua wenyewe. Mimi niwaambie tu kwamba kugombania mchezaji Simba na Simba gombania mchezaji na Yanga ni sawa na maji kupanda mlima wa Kilimanjaro, kitu ambacho ni kigumu mno. Ila kushuka ule mlima ni rahisi. Sasa hivi Simba wanashuka, sio kupanda, wanashuka. Ile hadhi wanayosema klabu kubwa ndio tutaka tujue sasa klabu kubwa ukubwa wao uko wapi? Kiunoni, shingoni, mabegani au kichwani? Nikagundua Simba ana likichwa likubwa. Simba ana likichwa likubwa, maana ukubwa wa ndio huo. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba kwa sasa hivi tulieni, dawa bado, dawa bado itawaingia. Leo sio Kyombo tu. Maana yake kwamba nimesikia tena wamemrudisha tena Kichuya. Maana yake kwamba ni mtu ambaye anakula matapishi yake. Umeelewa? Kiufupi tayari tushawapiga na kitu kizito. Leo ukiangalia kwenye peji za mitandao ya kijamii, mashabiki wa Simba, kwa nini engineer? Kwa nini engineer? Maana yake walikuwa wanahofia kwamba huyu akipita ni mtu aina gani? Umeelewa? Unajua engineer amewashika Simba sana hapa. Anajua aina ya mashabiki, anajua mashabiki sisi tunataka nini. Shabiki anataka nini zaidi ya furaha ndugu yangu?
Unasema engineer amewashika hapa, lakini wale wana Mo Dewji bwana, tajiri kijana bilionea.
Mo, mimi kwa jina langu mimi namuita Mohamed au Mchaga wa Mbeya, au sio? Mimi najua Mo Mohamed au Mchaga wa Mbeya. Maana Mchaga unajua sababu gani? Ni kwamba yeye mambo yake ni mahesabu zaidi. Sasa injini yetu haya mambo haya hana yeye furaha zaidi, yani furaha inakwenda zaidi kuliko unavyofikiria. Umeelewa? Kwa mfano kama sasa hivi mchezaji kwa kiwango hichi cha level ya Yanga Afrika, alafu haje eti Simba mgombanie, ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mchezaji anaitwa Aziz Ki. Tutoke kwa Aziz Ki tu. Kuna mchezaji anaitwa Adebayo. Adebayo Simba mapema sana alinyosha miguu akasema jamani, mimi level hiyo mimi sipo. Umeelewa? Simba sasa hivi anasaji, yani sasa hivi hata wewe sasa hivi ukionyesha una mapenzi na Simba na unapiga piga mpira kidogo tu unasajiliwa, kwa sababu bosi mpango umekata. Mpango umekata sasa hivi.
Mmesema leo mtaanza kutambulisha wachezaji wenu. Watano wameshaanza na Kyombo. Jana tumemwona Brigman ameingia, mchezaji ambaye alicheza ligi kuu ya Uingereza. Wana Simba wanasema mchezaji waliomuona kwenye picha mwingine na mchezaji waliomuona airport ni mwingine. Waambie Brigman ndio yule yule ama ndio kama kilivyotokea kwa mambo ya nyuma, mliletewa Serenkuma alafu akaja mwingine hivyo, waambie.
Mimi niwacheke sana. Kwa nini wamekimbilia? Kwa nini wasitaje Morrison? Kwa nini wasitaje Morrison kwanza, waseme bana Morrison tuliwaambia Morrison ni yule, wamemleta Morrison mwingine. Mimi niwaambie sasa hivi Yanga hatusajili kama zamani unavyofikiriaga. Sasa hivi Yanga tunasajili kwa mapendekezo ya mwalimu na benchi la ufundi. Alafu la pili, sisi tunaimarisha timu yetu. Tunaimarisha. Kuna mtu anayebomoa kabisa, sisi tunaimarisha timu yetu. Simba wao wanabomoa timu kabisa, wanaibomoa kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao washaionaga Simba kwenye mashindano ya ligi kuu, kombe la FA na klabu bingwa, watashuhudia msimu huu Simba nyingine tofauti. Na niwaambie msimu huu, kama msimu ule waling'oa viti uwanja wa Taifa, msimu huu watang'oa nyasi pale uwanja wa Taifa. Umeelewa? Kwanza usajili wanaofanya sio mapendekezo ya mwalimu. Wanafanya usajili mwalimu hajaridhika. Umeelewa? Wenyewe kwa wenyewe mashabiki wanaanza kugombana. Umeelewa? Umemkosa Adebayo, umemkosa Aziz Ki. Umeelewa? Unakuja kuletea vyombo. Vyombo. Vyombo, mchezaji kutoka Singida, mchezaji kutoka Mbeya Kwanza. Why? Simba klabu kubwa bwana. Umeelewa? Unamwacha Kagere mwenye level yake, unakuja kumchukua Kyombo ambaye bwana jamani jamani jamani. Tuheshimu basi mpira ndugu yangu. Tuheshimu football, tuheshimu maamuzi. Tuheshimu sasa hivi mpira ni hela brother. Umeelewa? Usajili wa Yanga hivi kwa mfano sasa hivi nikutolee mfano mzuri tu. Twende tu kwa haraka haraka. Winga Aziz Ki, winga Morrison, namba 9 Mayele, namba 10 taja mashine ile kutoka Zambia. Umeshanielewa? Nisikilize hapo, hebu taja hicho kikosi. Kuna timu itafika tumboni mwa Yanga? Hata hapa ufiki. Umeelewa? Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba sasa hivi wajipange kunyolewa na Yanga. Kunyolewa na Yanga. Na kama kuna wengine ambao kwa hawajaipenda Yanga waendelee kuipenda kwa sababu ndio furaha ambayo imefanyaje imebaki kwa sasa hivi. Umeelewa? Ndio furaha ambayo imebaki kwa sasa hivi. Angalia kama sasa hivi Yanga tunaenda kuweka rekodi ya kuwa na timu ya kwanza kuwa na uongozi ambao kwa kisheria, makamu wa rais, rais, umeelewa? Simba ili mpaka waje wafikie level hiyo, unajua watakuwa washalegea kiasi gani? Watakuwa washatepeta. Jambo lingine ni kwamba sisi mpaka tunafikia ile mambo haya tumeshaelewana, mashabiki wa Yanga tunaimba wimbo mmoja. Maanake kuna mkataba kutoka La Liga, maanake tulipewa semina elekezi. Ndio maana sasa hivi unaona mashabiki wa Yanga hatupigani, tushapiga kura kama hivi, tunasubiri matokeo tu, tuondoke zetu.
Bwana, niseme asante kwa mtaa.
Asante sana.